Mtazamaji wa Chemba TV, moja kwa moja kutoka katika viwanja vya shule ya msingi ya Chemba wilayani hapa. Mashindano ya Polisi Jamii Cup yameweza kutamatika ikionyesha ushindi mnono kabisa wa timu ya Gwaiba FC dhidi ya Kelema ambapo imeshinda kwa goli 2-1. Hapa niko na mwasisi ama mwenye mashindano haya. Kaka, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Unaweza kutambulisha jina lako na namna ambavyo mashindano haya wewe kama mwasisi umeweza kuyaasisi toka mwanzo mpaka mwisho huu, na unazungumziaje mashindano haya kwa ujumla wake?
Aya, asante, asante, nashukuru. Mbele yenu hapa mimi ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Mimi ndiye mkaguzi kata wa kata hii ya Chemba. Naitwa Assistant Inspector Jeremia. Mimi na viongozi wangu, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Chemba Afande Elieza Temaunji, tulikaa mezani tukatafuta platform, ni jukwaa lipi au ni fursa ipi ambayo inaweza jamii ikaja kwa pamoja, makundi mbalimbali ya jamii, nazungumzia watoto, nazungumzia kina mama, waume kwa wakwe, ni namna gani ambavyo wanaweza wakaja kwa pamoja, na hatimaye sisi kama jeshi la polisi tukatoa elimu mbalimbali namna gani ambavyo tunaweza kuzuia, tunaweza kubaini na hatimaye kutanzua uhalifu na hatimaye kuukomesha kabisa ndani ya jamii yetu.
Safi kabisa bwana. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuleta na mvuto katika mashindano haya ni namna ambavyo jeshi la polisi na sekta ya usalama na raia ambavyo umeweza kushirikiana na jamii. Unaonaje mashindano haya, namna ya mwanzo mpaka mwisho, umeonaje kwa ujumla wake?
Mashindano haya kwa uchache tu ni kwamba yamefana kweli kweli, na niseme tu wazi, mashindano haya tuliandaa kwa ngazi ya kata, lakini tunao majirani zetu kata ya Paranga wanayo timu ya Kelema FC ambayo siku ya leo imecheza fainali na kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwao. Sasa tumeyaleta haya makundi mbalimbali ya watu, tumefanya mashindano yetu vizuri kabisa na yamefana, na labda niseme tu kwamba mimi naahidi kwamba mashindano haya tutayafanya mwaka hadi mwaka. Lengo ni kuleta mapinduzi. Lengo letu sisi kama jeshi la polisi ni kuzuia uhalifu ndani ya jamii.
Neno moja kwa wilaya nyingine na sehemu zingine ambazo zinakusikiza kwa muda huu kuhusiana na mashindano na namna ambavyo jeshi la polisi linaweza kushirikiana na jamii.
Wilaya nyingine wanaweza wakaiga mfano mzuri ambao mkaguzi kata wa kata ya Chemba ameamua kufanya. Sasa wilaya zingine na mikoa mingine wanaweza wakatazama ni sehemu gani ambayo tumefanya vizuri wakaichukua, lakini yale mapungufu machache wakaachana nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu watu wa kata ya Chemba, lakini wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma kwa ujumla, sisi jeshi la polisi tutaendelea kuwa nao. Sisi tunayo slogan tunasema kwamba polisi ni watu na watu ni polisi. Kwa hiyo haya mashindano yataendelea kuwepo mwaka hadi mwaka.
Tunashukuru sana, asante sana, lakini pia tukupongeze na uendelee kazi yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, haya ni matangazo moja kwa moja kupitia hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi. Hapa niko na captain, kiongozi wa timu ya Gwaiba FC, ana furaha na bashasha. Captain, habari za muda huu?
Safi, kwema.
Ushindi wa goli 2-1, timu ya Gwaiba ameweza kufanya mapinduzi katika mashindano haya. Nini siri zaidi wewe kama captain timu yako katika ushindi huu mnono kabisa?
Siri kubwa ni mazoezi, kwa sababu tulianza kwa kufungwa goli moja kipindi cha kwanza, tukajipanga viongozi pamoja na technical bench wakajua nini wafanye ili tuweze kushinda, na ni kweli tukaelekezwa, tukafanya kile tulichoelekezwa, tukapata ushindi wa magoli mawili.
Ushindi wa goli 2-1. Goli la kwanza, moja katika magoli ya siku ya leo umeweza kushiriki. Nini moment katika ushindi wa goli lile ilikuwaje? Nini siri?
Katika uwezo wa kufunga kidogo mimi nipo level za juu kidogo, uwezo wangu wa kufunga ni mkubwa sana.
Hongera sana.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante.
Safi sana, unaweza kwenda na kazi yako.
Asante.
Mtazamaji, haya ni matangazo kama nilivyokuambia, kombe la Polisi Jamii Cup. Hapa niko na kocha wa timu ya ushindi, kocha timu ya Gwaiba ambayo ameweza kujiondokea na ushindi wa fainali hii. Kocha, habari za muda huu?
Salama salama kabisa.
Hongera na pole kwa kazi.
Shukrani sana boss.
Matokeo ya goli 2-1. Nini siri? Timu yako ilianza nyuma na imeweza kushinda katika fainali hii murua kabisa. Nini siri ya ushindi huu mnono kabisa katika fainali hii?
Cha kwanza kuhakikishia wachezaji kwamba hii game ni ya kwetu, tunaweza kuiwin. Wakawa na hiyo confidence japo tulitokea nyuma kwa goli moja, lakini tuna slogan yetu kwamba sisi mazoezi ndo mtaji wetu. Alafu raha ya mechi mwanamke atangulie kufika, mwanaume anamalizia.
Safi kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kuleta picha nzuri katika mashindano haya ni namna ambavyo vijana wameweza kushiriki. Wewe kama kocha wa moja ya timu ambayo imeshiriki hapa, una nini cha la kuambia jeshi la polisi ambalo limeweza kwa namna yake imeweza kuandaa Polisi Cup, Polisi Jamii Cup hii?
Kwanza niwapongeze jeshi la polisi kata hii ya Chemba, wamekuja na idea nzuri ya kuweza kukutanisha watu mbalimbali, na kimsingi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kuwakusanyisha watu na kuwapa elimu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza uhalifu ndani ya kata yetu ya Chemba. Kwa hiyo niwape kongole nyingi na nazidi kuwaombea waweze kuleta tournament kama hizi mwaka hadi mwaka ili tuweze kufanyaje, hata michezo yetu iweze kufanyaje kuwa na exposure kubwa katika kata yetu ya Chemba.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji, lakini pia wanachemba pamoja na Watanzania wote kwa mjumla na dunia ambao wanakuangalia kuhusiana na mashindano haya na namna ambavyo umeona soka limeweza kuwaleta watu kwa pamoja.
Kwanza nawashukuru watazamaji wote walioweza kuhudhuria katika mechi ya leo. Alafu kikubwa zaidi waizingatie Chemba TV, kuna kitu kikubwa sana.
Tunashukuru sana, asante sana, unaweza kuendelea na kazi yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, matangazo ya moja kwa moja kupitia viwanja hivi vya shule ya msingi Chemba. Mimi ni Abro Chemba TV, nyuma ya kamera Raja Grafa amefanikisha matukio haya na matangazo yao kufikia moja kwa moja. Asante sana, nashukuru. Muda mwingine, alamsik.